Pole.
Pole ya nini kwanza?
Kwa hiyo umeridhika?
Yaani pole ya nini?
Si umetoka? Hujatoka?
Hapana. Yaani unajua ambacho cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na mechi bora sana leo.
Ndio.
Na tumekuwa na mechi nzuri sana. Na ukiniambia leo tunatoa tuzo timu bora unaipa TRA. Yaani timu bora ya kwa mchezo wa leo lazima utaipa TRA.
Timu bora.
Lakini kubwa zaidi tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi kwa mchezo mzuri ambao wameuonyesha. Nilikuwa nawaambia jana wapinzani wetu wanakuja kwa ukamia. Na nikawaambia mkamia maji hayanywi. Na kweli maji hawajayanywa.
Si wameshinda?
Hapana wewe. Shinda goli moja. Yaani ushinde kabisa, unashinda goli moja. Yaani vile nani hivi ni wewe ni huyu aliniambia unajua wamekuja na kila kitu, wamekuja na ni wewe ulikuwa unaniambia jana.
Wamekuja na kila kitu.
Sasa niambie hicho kila kitu chao kimeishia wapi? Kila kitu kimeishia wapi?
Goli moja.
Nisikize nikwambie. Raha ya haya mashindano. Wewe unataka kusonga mbele? Songa mbele kwa magoli mengi. Kwanza mimi nataka mimi nataka niwape hii tax.
Ngoja. Kwani ngoja kwanza.
Waulizeni. Hivi sasa hivi yale magoli 5, 6, 7 yameishia wapi siku hizi?
Ndio nataka nikuulize, nyinyi mtaka mfungwe mangapi?
Yaani yameishia wapi?
Nyinyi mtaka mfungwe mangapi?
Sisi uwezo wa kutufunga si goli nyingi hawana. Wewe angalia dakika 2, dakika 4 zimeongezwa pale, wachezaji wote uwanjani watu wanaishika kiuno.
Wako hoi.
Sisi pale hata mwamuzi angeongeza dakika 90.
Nyingine.
Sisi bado tulikuwa tunatoboa.
180.
Kamuulize, mimi nimetoka kumuuliza golikipa wangu. Nani Jiani ya Monome. Umeshanielewa? Mimi nimemuuliza golikipa, nimemwambia hivi leo ulipata usumbufu gani pale golini? Akaniambia mama, hakuna cha usumbufu. Yaani changamoto niliyopata ni ile moja tu ambayo wao wakatenga, wakapata nini? Wakatapa goli. Ukitoa ile hakuna kingine chochote.
Sasa nyinyi mtaka mfungwe ngapi?
Lakini sisi sasa mkienda kumuuliza golikipa wao atakwambia hiya, nilikuwa nadaiwa risiti, nilikuwa natoa kodi. Nilikuwa nadaiwa risiti, nilikuwa naambiwa toa kodi. Nilikuwa nadaiwa risiti, nilikuwa naambiwa fanya hivi. Jinsi yani pale mlangoni pale ilifika time nilikuwa namwangalia naona kabisa dogo amekaa chini, kashika kichwa. Kwa hiyo usiangalie kwamba TRA ametolewa kwenye hii michuano. Angalia TRA wamepiga mpira wa kiwango cha namna gani uwanjani. Si unanielewa? Yaani wewe usiangalie TRA katolewa. Wewe angalia kiwango ambacho TRA imeonyesha. Leo wachezaji wetu wamecheza mpira mzuri sana. Yaani wamecheza mpira mzuri. Yaani wale walikuwa sasa kwamba yes, tunakutana na Giant. Tunakutana na timu ya Tanzania. Tunakutana na timu ya wajenga nchi. Si unaelewa?
Wakubwa.
Wakubwa. Kwa hiyo unapokutana na timu ya wajenga nchi, unapokutana na timu ya Tanzania, unapokutana na timu ya TRA United Sports Club, timu ya mapato, yani wewe mwenyewe lazima uone picha ambavyo lipo. Kwa hiyo sisi ndo washindi katika mchezo huu wa leo.
Nyinyi ndo washindi.
Yeah, sisi ndo washindi. Yaani sisi ndio washindi.
Kwa washindi wametoka.
Wale wameshinda goli moja, wamekwenda hatua inayofuata, lakini hawana furaha. Yaani hawana raha. Kwa sababu walichokutana nacho uwanjani hawakutarajia.
Mbona msemaji ametoka na furaha anasema kwamba hatua inayofuata kuna mtu anamtaka.
Hiyo furaha ya kupandikiza. Hakuna cha furaha ya kupandikiza. Mimi ndo nimetoka na furaha. Ushanielewa? Kwa sababu mtu anapokuja anakamia.
Imekuwa chache.
Umeshanielewa? Yaani mtu anakuja anakamia anataka hivi, alafu anakwenda pale anakutana ameshinda goli moja lakini ulimi nje. Anatamani mwamuzi afanye nini? Yaani amalize mpira haraka. Hivi kwanza dakika zilisha kwa hizi dakika 4.
Zimeisha.
Zilisha? Kweli? Sio kwamba ilibaki mbili.
Hamna, zilisha.
Zilisha kabisa. Sasa pale mwamuzi angeongeza hata, acha dakika 9, angeongeza hata dakika 10. Yaani mwamuzi pale angebadilisha hivi akaweka dakika 10 ndo angeziongeza pale. Ndugu yangu, ungeshangaa watu wanalala tu. Kipa analala, huyu analala, yule kule analala, yaani mpaka anakuja kuamka dakika 10 zimeisha.
Sasa itakuwaje? Maana begi uliomba liongezwe.
Nini?
Begi.
Begi. Hakuna shida, nguo si za kwangu kwani za jirani.
Si kesho narudi.
Begi ni la kwangu, nguo ni za kwangu, sasa jirani, hazina shida.
Maana ninavyojua mimi michuano maana kama mtu ukitoa bidi urudi.
Ukifanya nini?
Ukitoa bidi urudi nyumbani.
Sisi tunarudi tunaenda kujipanga na nani hii? Na ligi. Ligi na tarehe 23. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga na ligi. Lakini pamoja na kujipanga, mimi nina uhakika TRA tumetoka kwenye hii michuano. Tunarudi bara. Kuna watu watakuwa wanaumia. Yaani sio kwa watakuwa, yaani kuna watu wanaumia.
Wanateseka.
Kuna watu wanateseka sema jamani.
Mpira ule wewe ulikuwa uwanjani?
Nilikuwepo.
Umeangalia dakika 90?
Niangalia.
Zote umeziangalia?
Zote.
Haya, niambie kitu gani kilichokufurahisha kwenye hizo dakika 90 pale? Mimi nakuuliza swali. Kitu gani kimekufurahisha kwenye hizo dakika 90?
Timu zote zilikuwa bora.
Wewe acha wewe, sema timu ya TRA ilikuwa bora, isipokuwa upande wa kushinda leo matokeo yakuwa hakuwa upande wetu.
Lakini timu bora imeshinda.
Ndio maana nimekwambia hivi, waulizeni. Hivi mimi kila siku naumiza kichwa changu. Hivi zile 5 6 5 7 zimeendaga wapi? Yaani zilishaga wapi?
Na hapo hapo nimekumbuka msemaji anasema hivi, kama umecheza na Yanga sasa hivi, shukuru Mungu kwa sababu umefungwa magoli machache. Kuanzia nusu fainali kuna watu watateseka. Kwa kwanza utakuwa ushukuru.
Yaani mimi nashukuru nini?
Umefungwa goli moja.
Nashukuru nini?
Kwa sababu ungekutana naye huko mbele kwenye hii michuano.
Nisikize nikwambie. Mimi bado na ile kauli yangu ile nakwambia. Mkamia maji? Mkamia maji?
Unafanyaje?
Hayanywi. Ataishia kuyaonja. Kwa hiyo lazima uipe credit timu ya TRA. Lazima uipe credit timu ya nini? Ya TRA kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha siku ya leo. Uwanja mzima watu wote walikuwa wanaipigia makofi TRA. Yaani TRA watu wote uwanja mzima hadi pale jukwaa kuu pale VVIP mpaka mgeni rasmi alikuwa anaipigia makofi TRA kutokana na performance na mchezo mzuri ambao walikuwa wanauonyesha. Sasa wewe ndugu yangu, mimi nikwambie kwa title ya wale watu,
Yanga.
kwa title yao ile, anakuja anakutana na TRA, hii timu ya wajenga nchi, kakwama. Yaani amefanya nini? Amekwama. Sasa tutarudi kwenye ligi. Tutakutana kwenye nini? Tutakutana kwenye ligi. Kule tukishakutana kule kwenye ligi sasa kule. Ili picha la leo hizi dakika 4 zilizoongezwa leo watu walikuwa wanashika kiuno. Itaongezwa dakika hii moja tu. Watu wote wanalala chini.
Kwa mnaondoka na kisasi.
Sisi hatunaga utamaduni wa kujenga kisasi. Ila sisi tuna utamaduni wa kujijenga ili tukafanye vizuri zaidi pale ambapo tumekosea. Kwa hiyo sisi hatuondoke na kisasi, ila tunaondoka na ule utamaduni wa kusema kwamba ni wapi tulikosea tukapata matokeo yale ambayo sisi tulikuwa tunahitaji tusonge mbele zaidi. Ndio tunachoondoka nacho hapa. Ili tunapokwenda kujipanga vizuri zaidi, tutakwenda kukutana kwenye ligi. Lakini nzuri na nyingine kubwa zaidi ni kwamba tunafurahi na tumeenjoy kushiriki hii michuano ya Kombe la Mapinduzi. Imetupa exposure kubwa, tumefurahi, tumekuja Zanzibar na tumekutana na watu wakarimu sana. Sawa, yani tumekuwa na ule muda mzuri sana katika siku zote ambazo tumekaa mpaka leo tunatoka katika hii michuano. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wahusika waandaaji wa Kombe la Mapinduzi kwa kutupa sisi hii nafasi ya kushiriki michuano hii. Kuna vitu vikubwa sana vimetujenga, lakini pia tumejifunza na lakini pia tunavichukua kuondoka navyo kwa ajili ya kwenda kuvifanyia sasa na sisi study kwetu, ili basi tuzidi kuwa bora zaidi, na wakati mwingine tutakapokuja kushiriki michuano hii tukawe bora zaidi ya kipindi hiki ambako tumekuwa.
Unakuwa msemaji wa kwanza kurejea bara. Wenzako unawaacha licha ya tambo zote ambazo umetamba.
Msemaji wa kwanza?
Unarejea nyumbani.
Ni sawa. Hakuna shida. Kwani ndo mimi ndo timu ya kwanza kutoka?
Na Masanza alikuwa anasema
Mimi nakuhesabia. Mimi nakuhesabia.
Sasa anasemaje leo alikuwa ni sendo pamoja kukusindikiza kwenye sendo sababu alijua.
Masanza alikuwa anasemaje? Yaani sasa wale waliungana mtu na kakake. Wale walifanya nini?
Waliungana vipi sasa?
Mtu afu kuja kwa kukutana surprise.
Surprise ya
Yaani Masanza kinachomtesa ni kitu zile 3-1. Kwa sasa yeye alipokuja huku akajua kabisa kwamba kakaangu ataenda kunisaidia. Wanaweza wakapigwa hata 5. Kafika huku kabutwa. Unajua alihama kiti.
kwa nini?
Yaani alihama kwa sababu yani mimi kwanza hata mechi imeisha kaondoka saa ngapi hata hajaaga kwa sababu yani unajua ni yule mtu ambaye alikuwa anatamani kuona kwamba labda kakaangu anaweza kafanya kitu kikubwa.
Hajakuaga.
Maskini ya Mungu kakutana kakake naye kashindwa kufanya kikubwa. Matokeo yake sisi ndo tumekuwa man of the match. Yani TRA.
Nyie.
Sisi hapa sasa.
Kwa timu bora imefungwa.
Nini?
Timu bora imefungwa ndio unachomaanisha.
Yaani ninachozungumza ni kwamba leo matokeo hayakuwa upande wetu. Matokeo yalikuwa upande wa kule. Lakini sisi ndio ambao tumecheza mpira mwingi zaidi, na ndio maana uwanja mzima watu walikuwa wanaishangilia TRA na sio timu nyingine. Uwanja mzima watu walikuwa wanaishangilia TRA. Nimekupa hii tax, muulize golikipa wetu ulipata shida gani golini? Atakwambia shida niliyopata golini moja tu.
Ndio hilo hilo.
Ule, na ndio hiyo hiyo walioondoka nayo. Lakini dakika zote 90 hakuna kitu.
Hakuna.
Sawa. Unamzungumziaje Wanda Dennis Nkane dakika 67 akiwa na Tabora United?
Kusema ukweli tunafurahi na tuna enjoy. Amecheza vizuri. Ni kijana ambaye kusema ukweli mguu unaongea. Yaani mguu wake ni dhahabu. Mguu wake ni pesa. Si unanielewa?
Na uko sehemu sahihi.
Yes, na uko sehemu sahihi. Ndio mtoto ana furaha. Yani mtoto ana furaha, yani hajasheki, yani unaona kauwasha kweli kweli. Yani dakika ambazo kocha alimwamini kumpa ameonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kuona. Nafikiri leo kila mtu alikuwa anatamani tumuone Dennis Nkane. Kocha amempa nafasi, ameanza mechi. Baada ya kuanza mechi ametoa performance nzuri. Kwa hiyo leo ndo mara yake ya kwanza. Kumbuka amefanya mazoezi na timu nafikiri kama siku mbili kama sijakosea au siku tatu. Sasa katika hizo siku mbili siku tatu wachezaji wote pale kutana nao ni wageni. Huenda huwa wanakutana mtaani kwa sababu wale ni wachezaji na ni watoto wa kiume. Lakini kwenye pitch ya watu 11 ndo mara yake ya kwanza. Lakini ameonyesha performance nzuri namna ile. Vipi kama akikutana nao akigain nao mara tatu, mara nne, mara tano? Unamtegemea Dennis Nkane wa namna gani? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia Dennis Nkane anamgua pesa, anamgua dhahabu.
Uliniambia
Lazima watu tujivunie kuwa na mchezaji kama yule, kwa kijana mdogo ambaye anatambua nini ambacho anatakiwa kukifanya anapokuwa uwanjani. Yaani kwa Dennis huwezi kupata shida na wala huwezi kumuelezea sana kwa sababu yeye mwenyewe pia anajielezea. Lakini kikubwa ambacho naweza kuzungumza ni kwamba ni mchezaji mzuri, anajitambua, amepata nafasi, amejua nini ambacho anatakiwa kukifanya na amekifanya kweli. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza akiwa na timu amefanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kadiri ambavyo anaendelea kuwa pamoja na wachezaji wenzake, wanafanya mazoezi, mwisho wa siku tunakwenda kuwa bora zaidi na atatupa matunda, yani atatupa kile kitu kikubwa ambacho sisi kama management tunatamani tukione.
umeona yoyote? Maana ulituambia unataka pia kuchukua mwingine.
Hapana, nikiona nitawaambia.
Kwa leo hujaona.
Sasa hivi tunatupia jicho huko kimataifa huko.
Kimataifa. Sio hapa tena.
Yaani inategemea. Unajua kuna ile mtu labda kaamka siku mbaya. Unajua kuna ile siku mbaya kazini eh? Yeah, lakini kwa leo hapana.
Boti ya saa ngapi?
Mimi kesho bado nipo.
Au siku huu ya mizigo?
Mimi kesho nipo.
Kesho upo?
Kesho mimi nipo. Kesho nipo.
Kwa safari lini? Kwa maana kuanzia kesho unakuwa sasa wewe mapinduzi ya usiki na wewe, unajua wewe mwenyewe.
Ni sawa, mapinduzi yahusiki na mimi, lakini mimi safari yangu haijaisha.
Safari yako imeisha.
Wewe safari yangu inaishaje?
Sasa mwenye michuano aliyokuleta huku, waliokulipia kila kitu, safari yako imeisha leo, kesho unabaki vipi?
Michuano. Mimi kesho unataka nihame au unataka
Unaenda wapi?
jamani, sitaenda bara.
Si ndio hivyo, manake unaondoka na boti ya saa ngapi? Umesema kesho upo.
Kwa unataka niondoke. Mimi kesho nipo mpaka naondoka na boti ya saa 10.
Boti ya saa 10, lakini nyumba mnaodishwa saa 4.
Kwa hiyo wewe wewe unataka mimi niondoke saa ngapi? Saa 3, saa 2.
Mimi ndio maana nakuuliza saa ngapi nikusindikize? Saa 3, saa 2.
Saa ngapi? Saa 3 au saa 2?
Saa 3, boti ya saa 3 na nusu.
Hapana, mimi kesho nipo.
Kesho upo.
Mimi kesho nipo.
Sawa, kidogo tu. Nusu finali Simba Azam, Yanga Singida. Manake tarehe 8 na 9.
Ngoja kwanza. Yanga na Singida, mtu na kaka yake. Acha wafu wazike na wafu wenzao. Azam na Simba, mtu na mjomba wake. Acha wafu wazike wafu wenzao. Yeah.
Manake tarehe 8 na 9 kuna wengine watakufuata. Si ndio hivyo?
Wewe unatamani aanze nani?
Ndio maana nimekuuliza nani unatamani akufuate?
Ndio maana nakwambia hivi, tarehe 8, tarehe 8 umesema cheza na nani?
Simba na Azam.
Mtu na mjomba wake. Acha wafu wazike wafu wenzao. Na tarehe 9 mtu na kaka yake. Acha wafu wazike watu wafu wenzao. Kaka mtu akimtoa mdogo mtu haya, mdogo mtu akimtoa kaka mtu ewala. Hii ya tarehe 8 nayo mjomba akimtoa shangazi yake sawa, shangazi akimtoa mjomba pia sawa.
Yote sawa, lakini moyoni kuna kasema kanasema angetoka huyu.
Hivi vyote sasa unajua kwa sababu gani? Zote za kukutana hizi ni familia. Hao wote ni ndugu. Kwa ugomvi wa ndugu usiuingilie.
Unauacha.
Wewe ugomvi wa ndugu weka zako pembeni. Ila mimi sasa nikiwa nakutana nao lazima niwaingilie. Ushanielewa sijui? Ila kwa sasa hivi siwezi kuwaingilia. Wale ni ndugu. Ila mimi nitakachotoa niangalie sasa kaka atamtoa mdogo mtu, mdogo mtu atamtoa kaka mtu. Kule nako mjomba atamtoa shangazi au shangazi atamtoa mjomba. Ndio ambacho nataka kuangalia. Kwa hiyo mimi kwangu kwa yoyote pale haitokuwa story kubwa.
Kikubwa kumbe limebaki.
Yaani yoyote yule haitokuwa story kubwa.
Mimi nikushukuru sana.
Yaani kwa sababu story nitaiona kama nikimuona mdogo mtu kamtoa kaka mtu. Kwangu mimi itakuwa story.
Tarehe 9 hiyo maana yake unazungumzia.
Hiyo tarehe 9. Yaani mdogo mtu kama atamtoa kaka mtu, kwangu itakuwa story. Lakini No, itakuwa story.
Na utafurahi. Sio amekulipia.
Lakini eti mdogo kaka mtu kumtoa mdogo mtu, haitakuwa story. Alafu mjomba mtu akimtoa shangazi mtu, kwangu haitakuwa story. Ila shangazi akimtoa mjomba, kwangu ndio itakuwa story.
Sema hapo umeniacha dilema. Sema nimekumbuka.
Wewe angalia, wewe search.
Jana uliniambia hakuna mkate mgumu.
Mbele ya chai.
Kwa hiyo leo imejulikana. Maana uliniambia itajulikana.
Hapana, mkate mgumu umeonekana. Mkate mgumu umeonekana. Unaelewa sijui? Wewe nimekwambia hivi, watu walikuja wamekamia. Umeelewa sijui? Tena wameungana familia. Katoka kule sijui nani nani kaja. Wasuna kuna wawili wametoka kwa mdogo mtu kule, wameingia hapa. Ina maana familia iliungana. Wewe familia imeungana, wanatafuta tatu moja, waipate, waitolee wapi? Hakuna cha tatu moja, hakuna cha tano, hakuna cha ngapi. Waipate hili moja. Yaani ile familia imeungana. Yaani wamechukua kwa watoto kule, mdogo kwa mdogo mtu kule. Wamechukua si watatu.
Ili wasome mchezo.
Si wamechukua, si wamecheza na wameanzisha. Si wamecheza.
Sasa wachezaji wao.
Yaani kwa walikuwa kule kwa mdogo mtu, wamewachukua huko. Wakaka mtu nao wameunganika pale pale. Wanakwenda kucheza na timu ya nini? Wanakwenda kukutana, yani timu mbili zinakwenda kucheza na nani? Na timu ya wajenga nchi. Huwezi kukutana na timu ya wajenga nchi afu yani ukatarajia kile unachokitarajia. Wewe Watanzania wote, TRA ni timu ya Watanzania wote. TRA ni timu ya walipa kodi. My dear, yani wewe usitarajie unatoka zako huko unakuja hapa unacheza na TRA ukatarajia utakutana na yale matokeo unayoandika. Yaani hawa nitapata hivi. Hawa wewe.
Haiwezekani.
Hii TRA nyingine rafiki yangu, huwezi kukutana na hicho kitu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nitamwambia Juma Shabani akupokee.
Kila laheri.